Leo nataka nifanye kitu kinaitwa book review, na hapa na review mwandishi huyu anaitwa Jesse Jonathan. Jesse Jonathan. Hiki kitabu kinasema ushindi dhidi ya majaribu na laana. Ushindi dhidi ya majaribu na laana. Ufanyeje unapokuwa kwenye majaribu na ushindi kupotea? Funguo 8 za kuvunja laana zisababishazo majaribu. Hatua za kuzingatia unapotaka kufanya maombi ya ukombozi. Jesse Jonathan. Mimi nimekisoma siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Nimekisoma na huwa nakirudia kusoma. Kwa sababu mimi ni addicted reader. Kwa hiyo huwa nasoma na ninarudia kusoma sana tu. Hapa nimekitambulisha, lakini tutaendelea kukireview. Nitaendelea kukisema kwa ufupi kina nini. Na hii ni pocket reference. Sijui kama hizi pocket reference bado zinatokaga. Napenda sana hivi vitabu kwa sababu popote kinaingia, hata kwenye pochi, hata kwenye nini. Kwa hiyo hiki ni cha Kenneth Hagin. Wengi mtakuwa mnamfahamu. Upendo haushindwi kamwe. Kupalia makaa adui kwa kumpenda. Uniambie kitu chochote. Ile ilikuwa sio kazi ya siku moja. Sio kazi ya siku moja. Kwa hiyo upendo haushindwi kamwe ni Kenneth Hagin, a very nice book. Unajua kinapokuwa hivi kidogo wanakuwa wamechuja, ni point tupu ziko humu ndani. Nitakireview, lakini wewe pia ukienda kwenye mikutano wale wanauza vitabu lazima wanacho. Kinauzwa shilingi, wakati huo ilikuwa 500, labda itakuwa imefika 1000. Pocket reference. Usome. Paulo yuko gerezani anawaambia mletee vitabu. Hakuna kitu kikubwa kama nguvu ya kusoma. Ndio maana nimeamua sasa nikusaidie na wewe ambaye uko busy. Uko busy kusoma Biblia na kuanza kureview hivi vitabu. Na itakusaidia sana kiroho kama uko serious kiroho. Kama uko serious kiroho itakusaidia sana. Have a blessed Sunday. Have a blessed week.